Mchezaji wa zamani wa Young Africans na timu ya taifa Taifa Stars, Salvatori Edward alimaarufu kama Dokta, amesema kuna haja kubwa ya serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kujenga viwanja vya michezo na akademi za kulea watoto ili watoto wengi wapate nafasi kubwa ya kucheza na kuendeleza vipaji vyao. Salvatori ameyasema hayo wakati wa kufunga mashindano ya Wisdom Youth International yaliyoandaliwa na kituo cha kukuza na kulea vipaji cha Fountain Gate Dodoma, ambapo amesema timu za Tanzania zinatumia gharama kubwa kutafuta wachezaji nje ya nchi, ambapo walikuwa na uwezo wa kutengeneza wachezaji wazawa kwa gharama ndogo.
Ni motisha kwanza kwa vijana na kukusanyika pamoja kutoka sehemu mbalimbali na katika michezo ni nzuri, na sio kwa Fountain Gate, mtu yote ambaye mwenye uwezo kufanya mashindano kama haya yanafanyika mara kwa mara, kwa sababu kuzingatia vijana wengi wanakuwa kwenye masomo, inabidi afanyike hasa kipindi cha nini, kipindi cha likizo, wakati shule zimefungwa. Mbali ya serikali, kwa sababu lazima wazazi nao waruhusu vijana washiriki katika masuala ya michezo, na serikali na nafasi yake, kwa sababu ukizingatia kwamba mchezo ni gharama, kuna vitu vingi ambavyo vinahitaji, lazima kama vifaa vya michezo vitakavyoingizwa, kwa sababu kama bahati nzuri kuzingatia kwamba rais hapo juzi kati alisema kwamba anatoa mapunguzo ya kodi hasa kwa masuala ya carpeting. Kwa hiyo viwanja vinavyokuwa vingi inakuwa nafasi, japokuwa kuna changamoto kubwa ambayo ipo sasa hivi inatokea, kwa sababu ukizingatia kila miaka inavyozidi kwenda viwanja vya kuchezea watoto vinapungua, kwa sababu hata ukiangalia masuala ya ujenzi nini, yani utakuta maeneo ya kuchezea watoto yanapungua. Sasa lazima kama vitu vinavyofanyika wafikirie na maeneo ya michezo, kwa sababu maeneo ya michezo yanapokuwepo unawapa nafasi watoto kujihusisha katika masuala.
Veronica Kiondo ni afisa utawala Fountain Gate Sports Academy, amewaomba makocha pindi wanapopata nafasi ya kushiriki mashindano mbalimbali ya vijana waache udanganyifu wa umri, kwani wanapodanganya umri mchezaji anaweza kukosa fursa ya kupata timu nje ya nchi.
Inaweza ikapelekea ukashindwa kumpatia platform nzuri kijana wako kwa sababu amecheza timu ambayo haendani nayo katika umri. Lakini pia hapo hapo unaweza ukasababisha wachezaji wengine wasifikie malengo yao. Kwa hiyo katika msimu ujao tutaboresha zaidi kutokea hapa ambapo tumefanya kuanzia kwenye kategori zetu, lakini pia na katika umri tutauongeza umakini zaidi.
Nimezungumza pia na baadhi ya wachezaji vijana walioshiriki mashindano ya Wisdom Youth International ambao wameiomba serikali kujenga miundombinu ya michezo mbalimbali itakaowafanya wachezaji wachanga waonyeshe vipaji vyao kwa ubora zaidi.
Nachoomba kutoka kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba sehemu kama hizi ndio sehemu za vijana kuonekana, pia ndio sehemu ambazo zinazokuza vipaji. Kwa hiyo TFF na mashirika mengine ya mpira ni muhimu kuja sehemu kama hizi kuona vipaji, kwa sababu vipaji vinapatikana huku, sio Dar es Salaam. Pia nashukuru kwa Fountain Gate Academy kuanzisha mashindano haya. Naamini mashindano haya na ndoto za kuwa mchezaji mkubwa na nije kusaidia taifa langu. Pia na ndoto za kwenda nje ya nchi kucheza mpira ili kwenda kuwakilisha taifa langu kwa mataifa mengine. Mchezaji ninayemkubali ni anaitwa Estupiñán, anachezea timu ya Brighton ya Uingereza, na nampenda kwa sababu ni mchezaji ambaye ana fitness nzuri, ana body nzuri ya mpira na anacheza mpira mzuri na anajitoa kwa timu yake, sio kwa timu ya klabu tu peke yake, mpaka kwa timu ya taifa.